Ebeneza TV.
My name is Abigael John Ebenezer from Kilimani Primary School. I'm in grade 5. My class teacher it is Teacher Saidi. I'm going to tell you my story, but the story it is in Kiswahili. Hapo zamani za kale kulikuwa na mtu anaitwa Madenge na mama yake. Madenge alitumwa dukani. Siku moja Madenge alitumwa dukani. Alivyotumwa dukani, alipewa 10,000 na mama yake akanunue mchele na mafuta. Madenge alikuwa anapenda sana mpira. Madenge alikuwa anapenda sana mpira. Sasa jirani na nyumbani yao kulikuwa na uwanja wa mpira. Madenge ile tabia yake ya kupenda mpira, akaenda akacheza mpira badala ya afanye kitu ambacho mama yake alimtuma. Sasa kile kitu mama yake alichomtuma, Madenge akaanza kucheza mpira, mwisho wake muda ukaenda. Madenge akashtuka kuwa mama yake alimtuma, kisha akaenda dukani. Madenge alivyoenda dukani, akanunua mchele na mafuta. Akarudi akakuta tena watu wanacheza, akanogewa na kucheza, akaenda akacheza tena. Mwisho wake mpira ukagonga ukapiga mafuta, alafu mafuta yote akamwagika. Alafu Madenge akashtuka, akaja akacheza, alafu akaja anataka rudi nyumbani, akashtuka mafuta yamemwagika. Akawauliza marafiki zake, nani kamwaga mafuta? Wakamjibu, bahati mbaya ni mpira. Madenge akarudi nyumbani, akamwomba mama yake msamaha, ila mama yake alikuwa mkali sana. Akampiga Madenge, kisha Madenge akaanza kulia. Simulizi yetu inatufundisha kuwa tusiwe watoto wakaidi, na wazazi wetu wakiwa wanatutuma tusianze kufanya vitu tunavyovipenda badala ya kuwasikiliza. Asante.
Unaangalia Ebeneza TV.